Mkuu wa Serikali George Masaju amevitaka vyama vya siasa nchini Tanzania kufuata sheria na taratibu, huku akiwataka viongozi wa vyama vyote vya siasa kutotumia maneno ya kichochezi yanayoweza kuhatarisha amani ya nchi. Makrina Sovelwa na taarifa ifuatayo.
Zikiwa zimesalia siku chache Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya maandamano yao yasiyo na kikomo yaliyopewa jina la Operation Ukuta, wakimaanisha umoja wa kupinga udikteta Tanzania na umoja wa vijana CCM kufanya maandamano ya kumpongeza Rais John Pombe Magufuli. Mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju amewataka viongozi wa vyama vya siasa kutotoa lugha za kichochezi na pia kufuata sheria za nchi.
Lile tamko la polisi lilihusu vyama vyote na makundi yake na taasisi zake, kama mnaita jumuiya, halikuhusu vyama mama, lakini na taasisi zake. Vyama vyote vimeguswa, na ndio muhimu. Sasa unaona hoja ya msajili wa vyama vya siasa kwamba kwa nini tusitumie basi, kama kuna shida tusitumie hiyo baraza la vyama vya siasa linaloanzishwa chini ya sheria ya vyama vya siasa. Ndio sheria yenyewe ilivyo. Sheria wanasema ni msumeno na hakuna mtu aliye juu ya sheria. Mimi ambaye nimepewa jukumu hili la kutafasiri hizi sheria siwezi kwanza nikasema hata uongo tu, kwa sababu sio mimi ninayejua sheria peke yangu. Wako watu wengi wanajua sheria.
Huku baadhi ya wananchi wakiwa tayari na hofu kuelekea tarehe mosi Septemba kutokana na mvutano wa kisiasa, Masaju anawaasa wananchi wasikubali wala kutumika katika maandamano yoyote yanayotarajiwa kufanyika.
Wananchi wa Tanzania kwamba tuchukue tahadhari, tusiruhusu mambo ambayo yanaweza kuvunja moja amani ya nchi tulionayo, yanaweza kuvunja umoja wetu, yanaweza kupelekea kuwe na uvunjifu wa utawala wa sheria. Tukisha kuwa na sheria ambazo hatuziheshimu, then basi tujue kwamba tuna hali mbaya sana, kwa sababu kwani kwa nini tunaita utawala wa sheria?
Masaju anasema siku ya tarehe mosi Septemba ni siku muhimu kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kutimiza miaka 52 tangu lilipozaliwa, hivyo ni vyema wanasiasa wakiacha siku hiyo jeshi liweze kusherekea kwa uhuru zaidi. Katika hatua nyingine, Masaju anasema Operation Ukuta iliyopangwa kufanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ina misamiati ya kijeshi ambayo hutumiwa na jeshi wakati wa utekelezaji wa shughuli mbalimbali.
Wewe unajiuliza hivi vyama hivi, mimi nitamuuliza msajili, hivi vyama vyao hivi kwenye katiba zao zina misamiati hiyo? Kwa sababu operation ni matumizi kwenye majeshi. Those who have got, mnaenda msome kwenye dictionaries wa ni military campaigns. Hizi ni hatua za kijeshi. Ndio unaona jeshi hilo lina operation, ina idara hata ya operation, jeshi la polisi. Sio pita tu kwa jeshini kule, unaona hata kwa mfano JKT zile intake zimekuwa named according to zile operations, zile wanaziita operation fulani, operation fulani. Kwa mfano mimi JKT nilikuwa operation ya miaka 25 ya JKT. Lakini ukisoma watu wanaojua operation is a military campaign, ni hatua za kijeshi. Halafu haya yanafanyika siku ambayo ndio siku ya kuzaliwa kwa jeshi la wananchi wa Tanzania, and the people so much happy.
Bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameendelea kusisitiza azma yao ya kuandamana siku hiyo, huku miito mbalimbali kutoka kwa makundi ya jamii wakitaka busara zaidi itumike baina ya viongozi wa vyama vya siasa. Makrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.